Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ripoti inayoendelea kutokea pale mkoani Singida, bado PMTV tuko sambamba na wewe katika kukuletea yale yote yanayojiri. Ni kutokana na sakata la yule mganga aliyekamatwa na miili mitatu. Bado jeshi la polisi limeendelea kutoa taarifa yake, ambapo leo Agasti 28 jeshi la polisi limesema baada ya kuendelea na uchunguzi wa mahojiano kuhusu kifo cha watu watatu ambao miili yao imefukuliwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Nkamba Kasubi mkoani Singida, hatimaye jana Agosti 27, 2024 mganga huyo alikubali kuwaongoza jeshi la polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Poromanguma, tarafa ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, na kuonyesha mashimo mengine 6 ambayo yalifunika watu wengine wakiwemo watoto waliouawa na kuwazika kwa kufanya miili kufukuliwa na mganga kufikia 9, huku mwili mwingine wa 10 ukiokotwa porini. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 28 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika ilipatikana miili ya Seni Jishabi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Poromanguma, ambaye alipotea tangu 2024 Machi 3 na walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Mohamed Juma miaka 27, mkazi wa Nyankumbi A mkoa wa Singida, ambaye alipotea Mei 15, 2024 na wao wameeleza waliamua kumnyonga kisha kumzika. Daudi Nsanku mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Gawido mkoani Manyara, ambaye alipotea Mei 27, 2024 na baada ya kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu wakahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake ilikamatwa na huyo Miradi Shabani Nyalandu na akijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wakikamatwa mfululizo. Watoto wengine ni mtoto mwenye umri wa miezi 4 na mwingine mtoto wa miezi 2, lakini pia mzee mmoja mwenye umri wa miaka 80. Asante kwa kuendelea kuifuatilia PMTV, asante kwa kuwa mdau wetu mkubwa. Bado jeshi la polisi linaendelea kutoa taarifa kadha kadha pale mkoani Singida juu ya msemaji wao David Misime. Mimi ni Teddy Allen, asante kwa kuendelea kuifuatilia PMTV mpaka wakati mwingine, kwaheri.